We, shida yako ni nini mwanaume? Wanaume wenzako huko nje wanatafuta pesa, umekuja hapa umelala kabisa. Kazi yako ni kulala tu. Pesa ukikuja nayo unaniambia sijui ati pesa ni ya kulipa target, sijui nalipa target. Unataka mimi nikufe? Kwani ulitoka tu mimi nikuje nihangaikie huku kwako? Shida kulala njaa kila saa. Kama sasa kuanzia asubuhi sijakula. Kazi yako tu ni kuja usiku mzima una shida umeomba. Kwani Mungu wako mwenye unaomba asikiangi? Huyu Mungu mwenye unaomba ni Mungu aina gani? Watu wa pikipiki wanapata pesa huko nje. Lakini kazi ya watu wa pikipiki inakuanga tu malaya. Na najua kwa kategoria yao watu malaya. Umalaya tu wanakuwa kwa nyumba mabibi zao wanabaki hivyo wakiwa njaa. Mimi kila saa tu ni njaa. Unakuja unanidanganya na maombi tunaomba Mungu na kumbe hakuna kitu tunaomba. Mtu anaomba Mungu anaweza wacha bibi yake akae njaa. Ah, we pia wewe umenichosha. Ah, umenichosha hata nikwambie umenichosha. Mimi nimechoka hata sijui nilikuja huku kufanya nini. Kwanza wewe ni mwanaume aina gani wewe? Wewe ni mwanaume ama ni mwanamke? Eh? Niliolewa, ulinioa ama mimi ndo nilikuoa? Eh? Mimi sitashinda nikilia njaa, nikilala njaa, nikikonda konda kila wakati. Mimi sijui nilipatana na nani. Sasa hizi landlord ndio ananisumbua. Hatujalipa hata nyumba miezi 4. Sijalipa nyumba na bado nahesabu niko na mwanaume mwenye ananilinda kwa nyumba. Ah, mimi hata ni kama mimi sijui niliangukiwa, mimi hata sikuangukia.
Mungu wangu, mbona uniacha Mungu?
Mungu hajakuacha, wewe ni mjinga tu wewe.
Mke wangu, mimi si mjinga.
Wewe ni mjinga. Unajua kwa nini wewe ni mjinga? Unaomba usiku na mchana na haufanikiwi. Sasa wewe jaribu basi kwa uchawi basi uone kama wachawi watakusaidia.
Mke wangu.
Yaani watu wengine wako huko wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa nini, wana worship vitu zingine wanafanikiwa. Eh?
Imefikia hapo?
Eh, imefikia hapo hata wewe ufikiri. Mwanaume mzima kama wewe ufikiri kila saa kupiga magoti ukiinuka ukipiga magoti na hafanikiwi.
Mke wangu, kuna jambo nataka nikuahidi. Licha kunitusi na kunikejeli, najua kuna wakati Mungu atajibu maombi.
Mungu atajibu maombi lini? Hii kuomba tangu nio unaombanga tu. Sasa ni miaka karibu tumeishi miaka ngapi kama Mungu wako ajibu?
Wakati wa Mungu ukifika ni hivyo.
Ah, wewe wacha kutuchanganya hapa. Toka uende pia uende utafute venye wanaume wengine wanatafuta huko nje. Tafuta mbinu yoyote mpaka upate pete venye nitakula kwa hii nyumba.
Sawa mke wangu, acha mimi nikaondoke.
Na hata kuniita mke wangu kila saa. Unaniita mke wangu nini umeprovide?
Okay, samahani, wacha nikaondoke nitafute pesa.
Eh, enda. Hata ungekuwa ushaamka umeshaenda. Enda uende, enda. Watu wanawake wananunuliwa huko nje magari, wananunuliwa manguo, wewe kazi yako ni kuniweka hapa njaa.
Okay, wacha niombe ndio.
Unaomba nini? Enda mwana, enda. Tunaomba. So umeomba asubuhi, umeomba nini ufanikiwe mpaka unarudi sasa kwa nyumba bila kitu.
Okay.
Enda. Eh. Hata sijui niliolewa na nini. Maji.
We madam, ni kukula tu na kunywa maji tu na mguu umeweka kwa mguu mbaya umechukua umeweka kwa mguu mzuri.
Kwanza nikuulize. Wewe ngoja kwanza. Nikuulize. Hii ni choo umeingia?
Eh?
Hii ni choo unaingia?
Niko na right ya kuingia sababu naishi kwa plot yangu na mlipe renti.
Oh. Rent si bwanangu amelipa.
Bwanako huyo malaya, huyo mwizi.
Eh.
Mwizi. Kwanza hii ni nyumba namba 2. Inafaa mkuwe namba 2 kulipa ama namba 3 top 5. Yaani malipo yenu ni msituni. Ikabidi hadi nikaweka kwa watu wa msituni kabisa. Iko wapi?
Nani tuliacha mchezo bana?
Iko wapi?
Ni nini? Mbona hatulipangi rent?
Iko wapi? Ndio hii. 4 months.
Hatulipangi.
4 months.
Eh?
Kwanza mwezi wa tatu alilipa shilingi 500.
Ati?
Ukweli uongo?
Bwanangu.
Eh. Ukweli uongo?
We, hebu leta kitabu yako wewe.
Ndio hii. Eh?
Kwani huyu mwanangu aliniambia amelipa?
Ndio hii.
Ah, ama wewe ndio unakosea kwa hii kitabu akila.
Hapana. Ma? Wewe mwenyewe ma?
Si bwanangu aliniambia amelipa rent, lakini nilikuwa najua ni hii mwezi tu peke yake sijalipa.
Eh. Alafu madam nikuulize. Tufunike kitabu cha rent kwanza. Mimi nikuulize. Madam, wewe mwenyewe ni mrembo. Ulipochasa nyuma unaelekea mtu wa boda mwizi, mwizi. Sukuje kwangu.
Wewe landlord wewe. Wewe landlord tuheshimiane.
Ana tulia kwanza.
Umekuja hapa juu ya rent ama umekuja hapa juu yangu?
Tulia kwanza. Tulia kwanza.
We.
Tulia kwanza. Unajua ukiwa mkali nitakufungia saa hii nyumba.
Na si ufunge basi ala.
Eh? Kwanza, tulia kwanza.
Mimi hata mimi naweza, unajua kwa mwezi unapata pesa ngapi?
Wewe kwanza unajiheshimu wewe mzee wewe, unajiheshimu. Hebu tuangalie.
Oh, uone kitabu.
Wewe hebu toka kwanza mzee wangu akuje na atamtaongea naye mambo ya nini. Umekuja hapa kuniitisha rent ama umekuja hapa kunitongoza?
Eh?
Eh.
Eh?
Mm.
Mimi leo inafungwa.
Sasa ufunge ala. Kwa nini unanishtua?
Leo inafungwa. Mtaenda kulala kwa pikipiki.
Tutalala kwa hiyo pikipiki.
Hata nikiangalia kwa hii nyumba hakuna kitu yenye mnaweza chukua ati mlipe hiyo rent. Kesho saa 11 niko hapa.
Ah, wewe mzee toka hata wewe unanisumbua.
Niko hapa kwa mlango.
Sawa, enda.
Ala.
Mzee umechakaa hata ukai landlord.
Acha nikuwekee X ujue
Weka ukitaka kuweka hata nini weka.
uko orodha kutoka kwa hii plot. Nasikia?
Ati kutoka kwani ndio plot peke yake, acha kunisumbua pia wewe. Umekuja kunitongoza ama umekuja kwa nini? Ama landlord wengine. Yaani mimi mama landlord, yaani malandlord tunakuja ni eh? Unajua ulinileta hapa kuhangaika ama unileta hapa kufanya nini? Ha?
Yaani unimwagia maji.
Eh, na ndakumwagia na nachukua mizi ingine kwanza.
My dear wife.
My dear, wacha kunitaita my dear. Yaani landlord ametoka hapa. Wewe unaweza oa mtu kama mimi?
What has come over you?
Yaani mimi nimefika mahali mpaka landlord mwenyewe ananitaka.
What has come over you, dear wife? Eh? Ati landlord amefanya nini?
Eh, habari ndio hiyo ukae ukijua. Juu unaweza toka hapa na niende juu ushughuliki.
Haiwezekani. Haiwezekani landlord kuchukua mke wangu.
Haiwezekani nini?
Haiwezekani.
Yaani unaona ukicheza tu hivi kidogo tu hivi, eh? Ukicheza kidogo hivi, huyo mzee ndio nitaenda na yeye. Yaani nikae na mzee mwenye anishughulikia kuliko kukaa na wewe mtu mwenye hata hauna shughuli na mimi, haujui nakula aje. Na kwanza pesa ziko wapi zenye umekuja nazo? Umekuja tu mikono mbili, hata chakula huwezi kuja nayo. Unataka tena nitoke kwa nyumba usiku saa hii niende nitafute chakula.
Kazi ni ngumu sana.
Kazi ni ngumu.
Kazi ni ngumu sana.
So unatarajia mimi nilale njaa? Umekuja hauna kitu. Umekuja mikono mbili unataka tuangaliane tukikulana, si ndio? Eh?
Nakwambia hata vile natoka saizi, pikipiki imeharibika, nimeiacha kare.
Eh, nimekuzoea tu na hiyo. Pikipiki kila siku, pikipiki imeharibika. Kila siku ati sijui nimelipa target. Umalaya tu ndio imejaa kwa hii mwili yako, ndio maana unashinda ukiniambia hapa pikipiki.
Sasa mke wangu, acha kunitusi kila wakati.
Nipe.
Pesa nimebaki nayo ndio hii hapa.
Eh?
Hii ndio pesa nimebakisha.
Eh? 30. Hey, we. Mimi kweli ndio niliangukiwa mimi. Mimi niliangukiwa tu kabisa.
Si babu utanunua ndizi mbili.
Ati?
Unanunua ndizi mbili.
Kuanzia asubuhi nimeshinda njaa ndizi mbili. Hey.
Chukua.
Nichukue nini? Hizi ndio kazi zinaweza nileta kwa hii nyumba.
Oh God, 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 God. Oh my God. Why? Oh no. Oh God, God. Oh God, my Father, my Father, my God, why have you abandoned me, my God? Why have you abandoned me, my Father? May you hear my voice, God. May you hear my voice, Lord. Lord, I'm here.
Yaani wewe huwezi tulia kwako.
Pesa.
Si umekuwa tu hapa leo.
Kwa hiyo hata nilikuwa nimesahau. Najua saa hizi bwana yako hako. Unajua madai wako hako. Eh? Pesa. Unasikia? Pesa.
We, wai wai. Wai wai. We, si utake huko kuja uone landlord ndio huyu ama unataka tena nikuje nikubembeleze?
Ah, sinione akuje na pesa mwambie mimi nilileta hapo ni pesa. Mimi akinipea pesa naenda hata sitaona. Suli nikataa. Pesa, suli nikataa. Pesa.
Landlord. Ambaye
Pesa. Ni pesa tu peke yake ndio nimekuja hapa.
rent nalipa.
Miezi ngapi? Sasa hivi miezi ngapi?
Sasa unachukua wakati mpaka unakuja kwa nyumba yangu. Sure.
Eh, niko na right ya kukuja sababu haulipi rent. Pesa bana, pesa. Eh? Haulipi rent. Sasa hivi miezi ngapi? Mwezi wa tatu tulipa shilingi 300. Ukweli uongo? Ah ah. Ah ah. Pesa.
Basi ukae chini basi tuongee. Kaa chini tuongee.
Pesa. Hakuna cha kuongea pesa. Si uniambie biaka tulilipa nini? Pesa. Ulilipa wapi?
Ndio. Nikwambia nimelipa nyumba kweli?
Wewe sasa ulikuwa unataka nifanye nini? Eh? Mimi ilibidi nimdanganye. Juu wewe hata pia wewe unaga ukweli.
Oh. Kumbe mko nao.
Eh.
Lakini
Rent ni shida.
Eh, tuko mwili moja.
landlord, unajua pia heshima si mbaya hata kama plot ni yako. Kwa nini ukuje useme mimi na mke wangu tuko kwa lap?
Eh.
Tumeenda kwa lap saa ngapi?
Sasa nimesema mko collab. Wewe ulisoma kweli wewe? Wewe ulisoma kweli? Wewe mtu wa boda, ulisoma?
Samahani sana. Ila naomba unipe muda nitalipa rent.
Mbona kitambo huku unasumbua rent? Hmm? Lakini siku hizi umekuwa mkora, sijui wasichana ni wengi, unasumbua rent. Anyway, sitoki hapa bila 45,000. Sitoki bila rent. Sitoki bila rent. 45,000.
Siwezi toroka, mke wangu ndio kila kitu kwa hapo.
Kwanza ona security. Sasa nikipanga mgawa atalipa rent.
Hakuna mahali naenda.
Fungua, fungua, fungua. Fungua. Wageni wako wajue hujalipa rent.
Karibu sana.
Asante.
Waingie, waingie. Hawajalipa rent. Wewe mgeni.
Oh, samahani sana kwa kuwasumbua.
Karibu kiti.
Okay, asante. Sio siko kwa kukaa sana.
Yeah.
Bila shaka Mr. Alquitos YY.
Yes.
Okay, vizuri, nidhani kama nimepotea. Nakumbuka tuliongea naye kwenye simu asubuhi.
Yeah.
Yeah, ni mimi Mr.
Oh.
Classic.
Oh, karibu sana.
Yeah, asante kabisa.
Okay. Ngoja, ngoja, ngoja. Eh? Sijakuja hapo kusimama.
Samahani,
Rent mimi nataka ama mwende toke.
samahani baba wangu, samahani kidogo, samahani kidogo, samahani kidogo.
Muongelee nje.
Issue ya rent wachana nayo kwanza, tutashughulikia. Tulia kwanza, tulia, issue ya rent.
Eh? Nitakuamini.
Nani bwana Alquitos, kama vile nakwambia naitwa bwana Mr.
Yeah.
Classic, na nilipitia kwa ile makaratasi zako ambazo uliziweka na nikapata certificate yako, nikaona certificate yako iko vizuri na kampuni imeamua kutoa kazi kwako.
Huh?
Yeah, hiyo ni barua ya kazi na
Wow. Oh God.
inajiita Classic Transportation. Hii ni barua ya agreement, na kama utajali, kwa muda mchache kampuni imeamua kukupatia 100,000
Hey? What?
kwa ajili ya kujipanga na mambo mengine na kutoa kazi na kwa ajili ya kufanya zile mambo zako na kupanga mipango zako ambazo zinastahili, na kampuni itakupatia gari kwa ajili ya transport, itakuwekea na kuwekewa mafuta kila wakati.
Huh. Oh my God.
Na pia kampuni itakupatia nyumba kwa ajili ya kuhifadhi familia yako.
Oh, thank you Jesus.
Ah, ngoja, ngoja, ngoja.
Thank you Jesus.
Nyumba endelea tu kuishi. Wewe lipa tu hizi pesa, nitakupunguzia rent uendelee tu kuishi. Wewe ni mtu mzuri. Hmm? Wewe ni mtu mzuri.
Sawa.
Hatunanga ubaya.
So kampuni ya Classic kama unajua inafanya kazi ya transportation, kusafirisha. Hiyo ndio maeneo ambayo mizigo inafaa ifike. So bwana Alquitos, na tumai kazi itakuwa vizuri. Alafu hii ni simu kwa ajili ya kazi, utatumia hii simu kwa ajili ya kazi. Hii ni simu kwa ajili ya kazi.
Utaitumia kwa ajili ya kazi yako hii. Ni simu kwa ajili ya kazi. Usishangae sana. Na kuhusu rent ya anakudai pesa ngapi vile?
Pia anadai 45,000.
45,000. Mzee wangu, unaweza ukanisaidia na account number?
Yes. Yeah.
Okay, nipe.
247 247.
247 247.
Yeah. Hiyo ni baby, tunalipa na baby.
Haina shida, nipe.
Yeah, account number ni 88 92 44 922.
Bwana Sospita Odanga.
Yes.
Okay. Confirm pesa hapa imeingia.
Thank you.
So Bwana Lukitos, si vizuri kupigia mwanadamu magoti, ni Mungu peke yake anapaswa kupigiwa magoti. Amka na kesho asubuhi. Kesho asubuhi kuja utakutana na manager, atakupatia kazi, atakupatia funguo na utaanza kazi. Tayari uko na maelekezo yote pale. Mengine ambayo utataka kuyajua yako kwenye simu. Nafurahi kukutana na wewe. Kazi njema. Nikutakie kazi njema.
Asante sana. Asante sana.
Usisahau Classic.
Asante.
Yeah.
Mr. Classic. God bless you.
Sawa, siku njema.
Ah, thank you. Yes.
We jamaa.
Thank you, God.
Jamaa. Ngoja.
You have done it.
Ngoja jamaa. Eh? So unajua tunakaa vizuri hatujengwa sana. So unajua tu hivi. Najua hiyo maneno kidogo kidogo. So unajua hata binadamu anakuwa na hiyo maneno kidogo kidogo.
Mi sina tatizo naye landlord.
Sasa wewe fanya hivi, acha tuishi kwa amani. Nitakupunguzia rent. Lakini usiharibu,
Sina tatizo naye.
Hey, babe. Hey, we toka.
Yes.
Toka wewe enda.
God has done it. Eh? He has done it. Hebu, babe, enjoy tu pole pole.
Hey, babe. Kwani Mungu wewe unaomba kumbe Mungu wako? Hey, na hii kazi uliapply lini?
Miaka 2 iliyopita.
Hey, we kumbe huyu hey. Hata mimi kuanzia leo naanza kumuomba Mungu.
Amen.
Naanza kumuomba Mungu. We. Hey, babe. Ni pesa ngapi? Unajua ni pesa ngapi unalipwa?
Hata sijaangalia bado.
750,000. What?